Nitumia nafasi hii kutoa onyo na angalizo kali sana kwa madereva wote wanaotumia barabara kuwa na umakini wa hali ya juu sana kwa kuzingatia sheria za barabarani zilizowekwa, kwa sababu uzembe wao ndio unaochangia kuweza kusababisha ajali ambazo zinapoteza maisha ya Watanzania wengi. Kwa hiyo hatutamvumilia dereva yeyote yule ambaye atabainika kufanya vitendo vyovyote vya uzembe, vya mwendokasi ama vya kuendesha magari ambayo ni mabovu barabarani yanayokuja kusababisha ajali kama hii iliyotokea hapa.
Walio wengi karibu wote wamepata matatizo kwenye vichwa na wameshafanya vipimo, kwa hiyo tunasubiri tu majibu ya vipimo ili waendelee na huduma.
Tukio linapotokea ni kwamba naweza nikasema niliona ile gari inaposhuka ilikuwa imefeli, ni kwamba inaonekana kabisa ile gari ilikuwa haiko sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu cha kwanza kabisa nilichokiona kwamba ile tenki ilikuwa imeonekana ile nani lake la nyuma lile naita nini? Container lile la nyuma lilikuwa limeshabonyea. Kwa hiyo ikaonekana na gari iko na tatizo. Vile vile imeruhusiwa inashuka, ikaonekana imefeli. Nikagundua jambo kwamba imeruhusiwa toka ilikotoka huko ina shida hii gari. Alafu bado tena inaendelea kuleta nini? Shida. Jamu ya kwanza kwamba amepiga honi, hawa watu wa lami ni wao walikuwa wa kwanza kabisa kuanza kutoa tahadhari kabisa kwamba jamani, hiyo gari imefanya nini? Imefeli huko. Mimi natamaki kabisa gari inapita hapo kama mkuki.
Ajali ilipotokea kwa kweli watu waliumia sana, lakini tunasikitika sana kwa ajili ya njia hii, sijui ni ndogo au vipi, kwa sababu gari zinapofeli basi zinashindwa nani kuweka mwelekeo wake. Kwa kweli ningeomba hata zebra hapa tuwe tumewekewa, maana kuna wengine wanapita na watoto wengine unakuta wanapoteza maisha kwa ajili ya barabara.
Kwa sisi tu katika maombi yetu tunashukuru kwa zoezi hili, hata tunalifurahia kwa sababu hata sisi limetuumiza. Umeona? Na hata ukiangalia 100% na sometimes inaongezeka ni spidi. Mtu anaangalia size. Kwa mfano, mimi size karatasi yangu inaisha saa 10. Niko hapa Leo.
Saa 10 leo.
Na saizi nimekuta zoezi lako, siwezi kukaidi zoezi lako. Lazima nilitii zoezi lako. Na sijui utaanza kuniachia saa ngapi. Lakini ukienda TRA ukiwaambia tena, unawaambia kabisa mkubwa yuko kule, na mpaka ajali wanajua kama kuna ajali imetokea, hawakuelewi. Unaelewa? Na ndio maana sisi tuliomba hata mara kwanza tulishalitamkia kwamba at least mtu muandikie saa 12 boss. Jana mimi nimeomba niandikie saa 12 asubuhi, anakwambia mimi sijui, na kuandikia saa 5. Kwa sababu kesho kuna shift nyingine. Ndio hicho boss kinachokuja kutuumiza zaidi. Umeona? Kwa sababu hata ramani ya nadhani mzee unaona ajali nyingi. Ramani ya driving, sisi tunabeba mizigo mizito tani 32. Hiyo yote ni miteremko. Umeona? Kwa masaa 12 haitoshi. Tutazingizia polisi wanatuchelewesha hapa kwa hii kutoka hapa hadi Makambako hakuna polisi anatuchelewesha. Shida ni muda tunaopewa, muda ni mdogo. Unaweza ukapata timizi pancha. Na kuna kuchoka pia, unaweza kuta umevuka sometime bosi saa 8 usiku. Mtu anakuwa lazimisha akakugongea saa 5, uondoke hiyo saa 5. Kitu ambacho bosi hakiwezekani.